Kwa muda mchache ambao nimefika Japani hapa nimejifunza wanafanya kazi sana. Kila mtu hana muda, kila mtu anaangalia mambo yake, anajali kazi, kazi, kazi. Hii kasha tukisambaza kule kama ulivyofanya kule Ruangwa, watu wakaseti senti zao pale kwa ajili ya ujenzi wa ule uwanja. Ni ile kacha kwamba maendeleo yetu ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, tujibinye sisi wenyewe, hakuna mjomba atatuletea pesa, tutapata maendeleo kwa kutumia nguvu zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tukihamasisha Watanzania kufanya kazi na kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za serikali, tutapata maendeleo makubwa sana. Asante sana.
Uhamasishaji wa kazi. Hakuna maendeleo kama watu wafanye kazi. Na hili limeanza muda mrefu. Kila rais aliongoza nchi hii, moja kati ya ajenda ni kufanya kazi. Sisi Watanzania lazima tufikie mahali na sisi tubadilike wenyewe, lazima tufanye kazi ili tupate manufaa. Hakuna ambaye ataamka anakaa kwenye kiti kuanzia asubuhi mpaka jioni ukategemea utapata maendeleo. Haiwezekani. Lazima tufanye kazi. Sasa kwa kiwango gani tunaendelea kuhamasishana? Na leo tunapokutana wasomi ambao mmesoma nje ya nchi, mmeona, mmejifunza, tunategemea nyinyi ndio mtakuwa mabalozi kuambia ndugu zetu kwamba bila kufanya kazi hatuwezi kupata maendeleo. Leo umesema umekuja juzi, wengine wana miaka 20 hapa. Hii kacha ulioiona wewe kuanzia juzi mpaka leo ya watu wanafanya kazi sana, hao wenzetu wamejifunza sana. Sasa turudishe haya nyumbani ili tuweze kubadilika. Sisi serikali tunazungumza kila siku. Sasa lazima mwingine atokee azungumze hilo hilo, useme yes, kumbe hili linalosikilizwa na serikali, kumbe ni la msingi. Ndio kwa sababu nimesema diaspora, mko hapa Japan, lazima nchi inufaike na uwepo wenu hapa Japan. Kacha nzuri mnayojifunza ambayo mnaona inaweza kusaidia taifa letu, basi mje mnapokuja msaidie kuimba hayo. Kikaa na watu watano, waambie jamani, tuchape kazi. Kwenye family level, waambie kuna friends, sema kila mahali. Moja kati ya ajenda tunayosema popote utakapokuwa ni kuhamasisha kufanya kazi. Bila kazi hakuna maendeleo. Leo Tanzania tunaanza kubadilika badilika kwa sababu tunachapa kazi wa Tanzania. Ile watu kusukumwa imepungua pungua sana. Hata wakuu wa wilaya huko kusukuma watu kwa ajili ya kazi imepungua sana. Lakini sisi serikali tunachofanya ni nini? Tunafanya maboresho. Kama mtu analima anavuna, serikali tunajitahidi kuratibu vizuri masoko, apate fedha ya kutosha, immotivate mwakani alime zaidi, afanye kazi zaidi. Kwa hiyo kila sekta tunajaribu kufanya maboresho ili anayefanya kazi hiyo apate kunufaika na kazi anayofanya. Kwenye utumishi wa umma nako tunajitahidi. Mheshimiwa Rais juzi hapa kafanya maboresho kidogo ya mishahara na maslahi mbalimbali, kulipa madeni, kupandisha watu. Lengo nini? Kuencourage watu wafanye kazi. Niliposema hapa mazao matano ya kimkakati, kulima na kusimamia, na Mheshimiwa Rais ametoa ruzuku ya mbolea. Lengo nini? Kuwafanya wananchi walime zaidi, wavune zaidi. Nimeeleza hapa leo hii bei ya chakula nyumbani imepanda. Kwa nini? Mahitaji ya nje ni makubwa. Sasa nini tunafanya ndani? Si kwamba tuhitaji wananchi wanaolima wasipate bei nzuri, lakini lengo mnunuzi huyu anakwenda kununua chakula asinunue kwa gharama kubwa ambayo sio halisia. Kwa tunachofanya kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo tuna associate haya yote ili kuleta unafuu. Kwa hiyo swala lako la kuhamasisha tufanye kazi, twende tushikamane pamoja, tuhamasishe Watanzania wenzetu wachape kazi. Kazi ndio jambo, ndio jibu pekee la maendeleo yetu.
どうぞ。どちらまで行かれますか？
確かに。
小田の発言を受け、番組がリサーチ。
マスンガさんほんま？うわ、すごい。もっと話しときゃよかったじゃん。
ああ、そうなるね。他に怪しいと思っていたドッキリ候補が。
Sorry ass DJ.